Basi nimepewa nafasi hii niweze kuzungumzia kwa habari ya uchumi. Amen. Nataka niwaambie watu wa Kahama, kwanza mnayo bahati kubwa sana, mnayo bahati kubwa sana katika vitu ambavyo mwanadamu ananyimwa ni jinsi gani ya wewe kupata uchumi. Katika eneo ambalo binadamu anafanya uchoyo ni eneo la wewe kukupa mafanikio. Yaani mimi kukueleza mafanikio wewe ufanikiwe, ile eneo mwanadamu ana uchoyo sana. Kwa maana hiyo basi, watu wa Kahama mna bahati kumpata baba ambaye anawapa mambo ya rohoni na mambo ya mwilini, kwa sababu wengi watakuja wanakuambia pokea, pokea, pokea. Unaambiwa pokea, pokea, si ndio? Pokea funguo ya gari, pokea nyumba, pokea nini. Kwa mfano niwaulize swali. Saa hizi unaambiwa hapa pokea milioni 50, si ndio? Pokea milioni 50. Kweli milioni 50 inaletwa hapa, unaambiwa chukua milioni 50. Utakachosema ni nini? Unajua kabisa napokea milioni 50, nikivuka barabara nimekufa. Ni kitu gani utadai? Kitu cha kwanza kudai, utamwambia anayekupa, nipe ulinzi wa hiki ulichonipa. Wakristo tunaambiwa pokea magari, pokea nyumba. Je, yule anayetupa tunamdai ulinzi? Huwa hatumdai ulinzi. Kwa hiyo kwa kuwa humdai mlinzi, ina maana hiyo mali, hicho chombo ulichopewa ni hewa, hakina thamani kwa sababu hakina ulinzi. Lakini sisi tumempata baba, baba ambaye anatupa ya rohoni na baba ambaye anatupa ya mwilini. Basi mimi hii mada ya uchumi mimi naiogopa sana. Ninaiogopa kwa sababu gani? Mada ya uchumi, watu wapo waliosoma uchumi, wana masters, wana degree, wana elimu ya juu sana kwa ajili ya uchumi. Lakini jambo hili linamhusu kila mtu. Yaani wewe hapo ulipo, jambo la uchumi linakuhusu wewe, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa chumbani kwako, ukiwa mahali popote, na unatakiwa ulifanye wewe kama wewe. Nataka niwaambie kwanza, mwanadamu ana tabia. Tabia ya mwanadamu ni kupenda kuelekezwa. Sasa unapoelekezwa ni kwamba unaambiwa fanya hiki, shughulika na hiki, acha hiki na ufanye hiki. Bahati mbaya katika uchumi wako wa binafsi wa nyumbani kwako hakuna anayekuelekeza. Amen. Hakuna anayekuelekeza jinsi ya kutunza fedha. Fedha yako, maisha yako, hakuna anayekuelekeza. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima uwe unajifunza elimu ya uchumi. Unajifunzaje basi? Katika kujifunza elimu ya uchumi kuna mazingira tofauti tofauti, lakini kwa jinsi wewe ulivyo. Kwanza mwanadamu lazima uelewe, unazaliwa na madeni, unazaliwa na changamoto, unazaliwa ukiwa wewe unajua kabisa katika hii dunia mimi ninatakiwa niishi, ninaishi, nile, ninywe, nivae, nijenge nyumba, ninunue kinachonistahili mimi. Ni wewe, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo unaingiaje ndani ya changamoto? Unaingia ndani ya changamoto hizo kwa kutumia akili yako. Amen. Nitazungumza mambo ambayo inawezekana nikawakwaza kidogo, kwa sababu ninaogopa sana kuzungumza masuala ya uchumi. Naona? Naogopa kuzungumza masuala ya uchumi kwa sababu katika uchumi maana yake ni kwamba nyuso zote hapa, watu wote waliokaa hapa, wote wanahitaji wawe na uchumi mzuri. Lakini nitakuuliza, kwa nini huna uchumi mzuri? Kwa nini huna hela? Huna bidii? Huna akili? Huna elimu? Huna nini? Kwa nini huna hela? Unaona? Kwa hiyo hili ni swali ambalo mtu unatakiwa ujiulize, kwa nini sina? Kwa nini sina? Kwa nini sina hela? Najua watu waliopokea Yesu tuna bahati. Tuna bahati gani? Mungu, mali zote za dunia ni mali ya Mungu. Mali, dhahabu, fedha na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Mungu. Na sisi tuliompokea Yesu, Yesu akatufanya tuwe mwana. Amen. Yesu akatufanya tuwe wana.
Kwa nini hatuna? Na kama tumeona si dhambi ni zetu, kwa nini hatuna? Na kama hatuna, tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Nitazungumza, lakini mwisho nitawaambia tabia moja ambayo Watanzania hawanayo, na hiyo tabia nataka niwafundishe, japo ninajua mtashindwa. Tabia gani basi? Nataka niwaambie hiyo tabia kwanza, alafu baadaye nitawaeleza tafsiri ya hiyo tabia. Iko hivi. Siri mojawapo ya mafanikio, japo najua hamtaweza. Siri mojawapo ya mafanikio ni kuweka uwazi kwa nini unacho, kwa sababu unamtengenezea mwenzako bidii. Unatengeneza nini? Bidii. Lakini hilo nimeliweka kama chachu, kama changamoto na chachu. Najua hamtaweza kwa sababu asili ya Mwafrika, utakapomweleza kwamba wewe una shilingi ngapi, basi umetengeneza kuja kukopwa, umetengeneza kuja kulogwa. Amen. Umejifungulia mlango wa matatizo tena, kwa sababu ushamwambia bwana, wewe una milioni 500, mimi nimetaka milioni 10, toa nikopesha, haiwezekani. Umetengeneza tatizo. Lakini ukweli usemwe, iko hivyo. Mafanikio usiyatengeneze siri, tafuta. Sasa nimeuliza, tunakwama wapi? Kwa nini huna? Kwa nini huna? Akili unayo, bidii unayo, maarifa unayo, unakwama wapi? Kwa nini huna? Ukimuuliza mtu hapa, unakuja kwenye kongamano kama hili, ukimuuliza nani anamiliki milioni 200, milioni 300, milioni 400, unaweza kukuta labda mtu mmoja au wawili. Kwa nini wote tusiwe nazo? Na baba yetu Mungu ndio mwenye mali, kwa nini tunakwama wapi? Sasa hii tumesema ni elimu kubwa sana, na bahati mbaya mimi sina elimu hiyo ya biashara, sina elimu ya uchumi, lakini ni elimu kubwa sana. Napenda nimguse mtu wa chini sana kabisa, yaani tuanze kujifunza wapi? Chini sana. Iko hivi. Leo baba yetu ametuzungumzia habari ya uchumi, anataka tujifunze uchumi. Na mimi uchumi kwa haraka haraka utasema uchumi unataka pesa, na mimi sina pesa. Je, ninaanzaje? Si ndio? Kwa hiyo mimi napenda nizungumze kwa habari za mtu wa chini wa chini, tuseme kama vile mwanafunzi anamaliza shule hana chochote, sasa anataka aanze kuamka na kufanya chochote. Huyo ndio tunayemtaka. Na elimu hiyo mara nyingi hatuwezi kuipata kwa sababu ili mtu akupe elimu fulani lazima umpe kitu fulani, na hicho kitu cha kumpa huna, lakini unataka uanze. Sasa nitawaambia, ninachotaka kuwaambia ni kwamba kuna mahali tunakwama, kuna mahali tunakwama. Mahali tunapokwama ni padogo sana, na nitawaeleza na ufafanuzi wake kwa nini tunakwama, na iwe chachu na changamoto ya kuja kuondoka nayo. Iko hivi: nguvu tunazo, bidii tunayo, maarifa tunayo na mali tunazo, lakini tunachokikosa ni mipango. Amen. Ni nini? Mipango ndiyo inayotukwamisha. Na bahati nzuri Kahama tuna utajiri mwingi, tena sio Kahama, Tanzania tuna bahati kubwa sana, mali zote zipo. Na hivyo ninavyokuambia ili uthibitishe, nchi karibu tu ya karibu kama Kenya, hauwezi ukaanza kwa nguvu zako bila wewe kurithi ukawa tajiri, haiwezekani. Kwa sababu tajiri wa Kenya ana umri wa zaidi ya miaka, yani amerithi kutoka kwa babu yake, akaja baba yake, akaja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo huyo mtu si chake, ni mrithi. Lakini Tanzania ukichakalika wewe kama wewe, kesho unakuja unapaki gari yako pale, una nyumba nzuri, una kila kitu, tayari umeshaitwa tajiri. Tunakwama wapi? Amen. Tunakwama wapi? Kwa sababu hili ni deni lako, hii ni shida yako, utake usitake, hii ni shida yako, na hakuna mwingine atakayekuja kutatua hii shida yako. Ni wewe mwenyewe useme saa hizi mimi nimejiona nina changamoto ya uchumi, nianzeje? Mimi nitawatengenezea njia kwa sababu muda ni mchache, na baba yetu Mwemezi si mchoyo. Baba yetu Mwemezi amependa tuweze kufanikiwa, na tukifanikiwa kwake pia ni faida, ili baadaye watu wamkumbuke, waseme Mwemezi bwana baba yetu ametufundisha ya rohoni, ametufundisha ya mwilini, na sasa hivi maisha yetu ni mazuri. Kwa Pesa, lakini una akili na maarifa. Amen. Unaweka mpango wako kwamba mimi ninahitaji niwe na milioni 10. Amen. Niwe na milioni 10. Lakini milioni 10 sina chanzo. Ninaipataje milioni 10? Unaweza ukaweka kwamba ninataka niweke mpango huu wa miaka 5. Lakini miaka 5 ile unaweka kadirio. Miaka 5 nipate milioni 10. Sasa basi, wewe unaangalia pale ulipo una fursa gani? Unafanya nini? Kwa watu wa Tanzania ukilingania, kwa sababu tuzungumze kwa sababu ya pato la taifa. Pato la taifa kuna kiwango cha mtu, kiwango cha kipato cha mtu. Kipato cha mtu kinazingatia na eneo alipo. Sasa kwa sisi tulio hapa tunafahamu shilingi 10,000 ni hela ya kawaida. Amen. 10,000 ni hela ya kawaida. Watu wengi 10,000 mtu anaweza akala hata kwa mlo kwa siku moja inaweza ikaisha. Sasa ile 10,000 unaichukua unaigawanya mara tatu. 10,000 ukiichukua 10,000 unaigawanya mara tatu unapata shilingi 3,000 kwanza, halafu unapata shilingi 2,000, halafu unabaki shilingi 5,000. Ile 5,000 inapobaki unaihesabu hivi. 5,000 ni pesa ya matumizi yako ya kula. Kwa sababu katika kazi hiyo kwanza, katika kazi hiyo inahitaji uwe mvumilivu. Yaani kama uko ndani ya mpango unahitaji uwe mvumilivu. Unaweka shilingi 5,000. Ile 5,000 ni ya kula. Halafu unaweka shilingi 3,000. Halafu na shilingi 2,000. Unatengeneza akaunti yako nyumbani. Ile akaunti yako nyumbani inaitwa kibubu. Amen. Nani anajua kibubu? Hebu nyosha mkono juu. Sasa ile kibubu tunakiita akaunti. Kumbuka niko chini sana, ndio yani sina chochote, sijaanza. Natengeneza akaunti zangu, benki yangu inakuwa na akaunti zangu mbili. Kimoja nakipa jina, kimoja ninakiita matatizo. Amen. Kile kibubu kimoja nakiita nini? Matatizo. Halafu hii lugha ninayosimama nayo hapa inasema nini? Hii lugha ninayoitamka hapa, yani utasema tunazungumzia mada gani? Uchumi. Kibubu kingine nakiita nini? Uchumi. Kile kibubu uchumi ninakiweka shilingi 3,000. Kile kibubu matatizo ninakiweka shilingi 2,000. Ile shilingi 5,000 ndio pesa yangu ya kula. Ninatengeneza imani moyoni mwangu. Natengeneza jambo moyoni, ninasema piga ua. Hii shilingi 3,000 lazima nifanyeje? Niipate. Nijinyime, ninyang'anye, nifanyeje, lakini 3,000 tu inyeshe mvua, iwake jua, 3,000 lazima nifanyeje? Sasa ukipiga 3,000 mara siku 30 kwa mwezi ni shilingi ngapi? 90,000. Mara mwaka shilingi ngapi? 1,080,000, si ndio? Ile tumepiga hesabu yetu ya mwaka. Lakini katika mwaka maana yetu ni kwamba mimi sikuwa na kitu chochote cha kuanzia. Halafu ile shilingi 500 500 500 ile tunatumia kama matumizi ya kawaida, si ndio? Sawa. Kwa nini tuna shilingi 2,000? Tunakuwa kile kibubu chetu cha shilingi 2,000 kitawekwa kila siku, na utaweka ile 2,000. Kwa sababu gani? Kuna siku utapata tatizo, mama ni mgonjwa. Ukigusa pale kwenye kibubu cha shilingi 3,000, maana yake ni kwamba mpango umekufa. Ina maana mwaka mzima nini? Ni hasara. Hatuko kwenye mipango tena, tushaharibu. Ili twende, maana yake tuna kile kibubu chetu cha shilingi 2,000, kile ndio tunachodokoa kumaliza matatizo. Matatizo gani? Yale yaliyoshindikana. Sio tatizo kama tatizo tu. Yale matatizo yaliyoshindikana ndio tunachukua pale. Tukishachukua pale tunamaliza, na maana yake tumemaliza mwaka mmoja, tunamaliza na 1,080,000. Kumbuka huo nimetoa mfano. Kwa hiyo inawezekana, inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo kama imewezekana nimepata 1,080,000, unaanza kufikiri ufanye nini sasa kuanzia pale, kwa sababu ile 1,080,000 ishafika milioni, inasema ile inazungumzika. Ukichukua mahindi ukihifadhi, wakati wa kuuza utapata hela. Ukinunua mpunga wakati wa kuuza utapata hela. Ukipata chochote utafanyaje? Utapata hela. Sasa hapo tumefanikiwa, lakini tuna shida inayojitokeza ni watu kutii mipango, kwa sababu kuna kazi ya kutii nini? Mipango. Alafu pia kuna kasumba. Maana yake mimi nimezungumzia mfano, unaweza Ya kusema hicho hafanyeje, hakiwezekani. Mimi sikuwa hivyo, mimi sikuumbwa hivyo, familia yetu haina uwezo huo, hiyo kitu na kishindo, hicho kitu hakipo, hakipo, hakipo. Tujifunze kulinda pesa. Yaani kitu ambacho nawasisitiza watu mara nyingi ni kujifunza kulinda nini? Niwape mfano. Kwa nini unapotembea barabarani unawakuta machinga watu wanaweka vitu barabarani? Kwa nini wasiweke madukani? Kwa nini wanakuletea wakuletee barabarani? Pale unapopita wanasogeza hivi. Ushawahi kujiuliza hilo swali? Eh? Hujawahi kujiuliza eh? Wametujua sisi tu watu wa tamaa na tunatembea na pesa bila mipango. Kwa hiyo anakusogezea karibu na mguu wako ili utamani, uvunje mipango mingine, ununue bila utaratibu. Amen. Hiyo ndio siri. Kwa hiyo tumegundulika kwamba sisi tunapata pesa, tunazo pesa, lakini hatuna mipango. Mtu anatia hela 100,000 mfukoni, akitembea barabarani, atakachoona atanunua. Angalia kwa mfano akina mama. Mama akiondoka akienda mahali popote, akifika dukani akiona mwenzake ananunua hiki, naye anatia mkono ananunua. Na sio akina mama peke yake, hizo ndio tabia za Kiafrika. Hilo ni kosa, hilo ni kosa, kwa sababu kinachotakiwa ni hivi: ukiwa umeshafikisha katika maisha yako milioni 10 au milioni 20 au milioni 50, piga huwa ukubali, usikubali tena kuikosa hiyo pesa. Yaani usikubali hiyo pesa irudi nyuma. Uhakikishe fanya unachofanya, hiyo pesa usifanyeje, isirudi nyuma, kwa sababu maisha ndio pesa, ndio uchumi. Zamani watu walikuwa wanabadilishana pesa, walikuwa wanabadilishana vitu kwa thamani ya vitu, lakini sasa hivi tunaita pesa. Kwa maana hiyo ukitamka uchumi moja kwa moja umetamka nini? Pesa. Kwa hiyo ukifikisha kiwango cha milioni 10, milioni 5, milioni 5, usikubali irudi nyuma, na hakuna atakaye kuzuia usirudi nyuma, ni wewe. Na wewe utajifunzaje usirudi nyuma? Maana yake utaitii kauli yako, sauti yako, utautii moyo wako kwamba mimi nisirudi nyuma. Unajua katika jambo hili kuna changamoto nyingi sana. Kwa mfano, unapotafuta pesa, unapotafuta maisha, unapotafuta maendeleo, unatakiwa ujue unatafuta pesa za nini. Amen. Natafuta pesa ndio, hizi pesa ni za nini? Za kufanyia nini? Hapa bahati mbaya, nitakayemuuliza yoyote unatafuta pesa za nini, atakwambia na kujenga nyumba. Ukishajenga nyumba, ukijenga nyumba, kumbuka unajifilisi. Ukishajifilisi, wakati umeenda, kile ulichofanya wakati ule unapata ile hela milioni 10, 20, wakati huu ile hela imeisha, mpango ule haupo tena. Na ukumbuke dunia imekaa kimabadiliko badiliko. Hili unaloliona leo sio utakaloliona kesho. Hii fursa iliyoko leo sio fursa iliyoko kesho. Kwa maana hiyo basi, utakachokifanya usipokilinda kikaisha, hakitarudi. Kurudi ni ngumu. Umepoteza pesa yako uliokuwa umekusanya kama mtaji, ulikuwa huna familia. Leo hii ile pesa inakwenda inakwisha. Tayari una familia, una mke, una watoto, unategemewa, ndio tena unaanza moja. Unafikiri utatoka? Kwa hiyo mimi ninachokifanya, pamoja kwamba mimi maisha yangu ni ya ujasiriamali, lakini napenda kujifunza kwa watu wa mataifa ya nje. Unajua mataifa ya nje, suala la uchumi hili hawalizungumzi kama siri ya mtu binafsi, hawazungumzi kama jambo ambalo ni la watu wengine. Kila mtu analizungumzia kama jambo lake, kama jambo la familia yake, kama jambo la nyumba yake. Yaani ni jambo gumu ambalo liko mbele yetu. Mfano, Mwarabu anapokuwa na familia yake, yeye anachofanya ni kuwaponda wafanyakazi na watu wengine waliokuwa nje ya familia yake. Ina maana kwamba anawaboreshea watoto wake imani, anawaambia nyinyi ni tajiri, hawa wote hawana hela kuliko sisi. Kwa hiyo wewe mtoto, wewe ni tajiri, na usicheze na wale watoto wengine maskini, watakuambukiza umaskini. Wa maskini wanaambukiza wale, wanasema hivi. Lakini hapa sasa niambie, ni nani anakaa na mtoto wake amwambukize roho? Nani anakaa na mtoto wake amwambukize roho ya uchumi? Nani? Hakuna. Hilo ni jambo la lazima, inataka mwanao. Usimuona mtu anakaa nyumba hii na huyu anakaa nyumba hii na nyumba hii ni ya Mwarabu. Mwarabu watoto wake hawachezi nao wengine. Kwa nini? Hii nyumba ni ya Mhindi na hao Maskini ni mbaya, unafanyaje? Unaambukiza. Kwa hiyo wewe usichangamane na umaskini, na huyo maskini. Si kweli. Umaskini hauambukizi, isipokuwa anamjengea mtoto wake imani ya kwamba aweze kuwa na uchumi, aweze kuwa mchumi kuanzia akiwa mtoto. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuna bahati. Hii mada ni kubwa, hii mada ni ndefu, hii mada inakuhusu wewe binafsi kama wewe. Na inapofikia mada hii katika hali ya kujadili nyumbani kwako, hakikisha jadiliana na mke wako, jadiliana na mume wako, jadiliana na ndugu yako, tutatokaje hapa tulipo? Kwa nini sisi ni maskini? Umaskini tutauachaje? Na pia nikuongezee, naomba uchukie umaskini. Naomba uchukie nini? Utakapochukia umaskini ndipo utakapoachana nao. Utakaa, utatumia mbinu, utatumia maarifa, utatumia akili ya hali ya juu ili uweze kuachana na umaskini. Umaskini ni mbaya. Na umaskini si pando la Mungu. Mungu hataki mtu maskini. Mungu amekupa mali, amekupa mashamba, amekupa ardhi, anakunyeshea mvua, anafanya kila kitu, alafu wewe ni maskini. Inakujaje? Inakujaje? Ifike mahali tukisema hapa leo tunachanga. Mtu anaamka anakuambia nitatoa 500,000, nitatoa milioni, nitatoa milioni 2. Sio kwamba anaenda kuzisanya sanya huko kwenda kukopa kwenye vikoba, hapana. Anazo nyumbani analeta. Ndivyo inavyotakiwa ili Bwana aweze kubarikiwa. Mimi jambo la uchumi nalizungumza kwa uchungu. Hamwezi kuamini. Jambo la uchumi ninalizungumza kwa uchungu kwa sababu gani? Watu wengi katika familia zetu hatuzungumzi uchumi. Tunazungumza matatizo. Tutapataje fedha? Tutapataje maendeleo? Hatuzungumzi. Sisi tunazungumza matatizo. Angalia leo msiba, watu wa mtu afe hapa. Watu wanakusanyika, wanachanga pesa, mamilioni ya pesa, wanachanga, wanamaliza misiba. Kwa nini tusichange ili tupate tuanze maendeleo? Tunaona msiba ndio kitu cha maana. Lakini wakati huo kuna mambo makubwa yako mbele yetu yaweze kutuendelesha na kutuamsha uchumi wetu. Tunashindwa. Tunakosea wapi? Tunashindwa wapi? Jambo hili linanipa uchungu sana, sababu ni shida ya nchi nzima. Unajua kuna watu wanaoweza kutusemea. Kuna watu wanaoweza kutusemea. Watu wanaoweza kutusemea mara nyingi ni watu walioko serikalini. Amen. Nitagusa kidogo lakini sitaenda mbali. Kwa sababu gani? Mtu wa serikalini anaweza akakusanya watu, akaongea nao, akawaelezea swala kama la uchumi, swala la maendeleo ya nchi na mambo mengine, na watu wakamsikiliza. Amen. Wale ndio wanatakiwa wao watupe chachu za kujua tufanye nini ili chumi zetu za familia, katika nyumba zetu tuweze kuendelea. Lakini kumbuka, kama nilivyoanza kukuambia, kila mtu hawezi kukupa kitu bure. Hakuna mtu anaweza kukupa kitu bure, aidha iwe mawazo, iwe fedha, iwe chochote kile akupe bure. Na anayekupa kitu anatamani umpe kitu. Kwa hiyo mtu kiongozi anachokifanya, anakuja anasema, jamani, nichagueni, nitawaletea maji, nitawaletea nini, nitawaletea nini. Lakini haangalii wewe umekula nini au nyumbani kwako maendeleo yakoje. Kula anajua utakula kwa sababu una maarifa. Lakini sasa je, ukiondoka pale anajiuliza, nikiwafundisha hawa juu ya uchumi na wakapata uchumi mzuri, ni nani nitawaita juani wakakaa wapange foleni kwa ajili ya uchaguzi? Hakuna. Hakuna, kwa sababu matajiri hawapigi kura. Matajiri hawapigi kura. Matajiri hawafanyi kampeni. Matajiri wako busy. Matajiri wanafanya kazi zao kwa bidii. Na kitu kingine niwaongezee, usione hivyo. Tunasemaga matajiri ni wagumu. Ni kweli. Matajiri ni wagumu kweli kweli. Tajiri anajua siri ya pesa inapatikana katika bidii, maarifa na kutengeneza uchumi kwa gharama nafuu, kuishi maisha ya gharama nafuu. Kwa hiyo maisha ya tajiri anachofanya siku zote anafikiria nitaongezaje pesa yangu pale, nitaongezaje pesa yangu pale, nitaongezaje mtaji wangu pale. Unaona? Wakati huo anafikiria nitaongezaje mtaji wangu, mtaji unaongezeka katika muda, kufanya kazi kwa bidii, kutumia muda vizuri na kuitumia hazina, fursa iliyopo mbele yako. Ndipo mtu anafanyaje? Ndio pesa inapatikana. Na sisi tujiulize, je, sisi uchumi wetu tutaupataje? Na niwakumbushe kitu kimoja. Unajua kuna dhana iliyopo, wanasema hivi, matajiri wengi ni wachawi.
Nataka niwaambie matajiri sio wachawi. Hakuna watu wanaofanya kazi kwa bidii kama watajiri, na hakuna watu wenye ubunifu kama watajiri. Hakuna watu wanaojua pesa kuitumia na kuitunza kama matajiri. Kwa nini tusiige kwao? Kwa nini tusiige kwao? Tajiri yeye anachokifanya, ana maisha yake. Kama wewe unanunua mchicha pale kwenye soko la bei rahisi, naye anaenda kununua pale mchicha, ananunua nyama pale kwenye bei rahisi, akimaliza akichukua pale anapeleka anaweka kwenye friji. Anaweka kwenye friji, anapoza pale mwezi mzima anakula. Wewe kila siku unaenda sokoni. Leo mchicha umepanda, unanunua mchicha umepanda. Kesho kutwa mchicha haupo, kesho ni maisha ya dhiki na unaishi bila mipango pale. Lakini tajiri yeye akishaweka kwenye friji, kama amenunua mchicha 500, atakula mwezi mzima. Ni faida kwake. Kwa nini wewe usiige? Kwa nini usiige? Kahama kuna mipunga mingi, kuna mahindi mengi, kuna ng'ombe wengi, kuna kila kitu. Haipaswi Kahama pawe na maskini. Amen. Ukisema hivyo utasema nimekufuru, lakini huo ndio uhalisia. Kahama hapapaswi pawe na maskini. Kwa nini pawe na maskini? Kwa nini pawe na maskini? Tanzania nzima inasema mchele wa Kahama ndio mzuri, halafu wewe uko Kahama una hela. Huko tunakojua mashamba yanalimwa katika skimu. Skimu ni gharama kulima katika skimu. Wengine wanachimba visima. Hapo unalima tu kama mahindi, unapanda mpunga, unamwaga mwaga tu, unapata mavuno. Halafu unajikuta huna hela. Mwisho wa siku tunachoishia ni nini? Ni kwamba tunamaliza pesa katika vitu visivyokuwa na msingi. Tabia hizo tuzichuje, tuziache, na ujue matumizi, yani ujue maisha yako yanahitaji nini, maendeleo yanahitaji nini. Usipende kununua, kutumia pesa bila sababu. Na nataka niwaambie kitu kingine cha ziada ili niondoke mahali hapa. Niondoke mahali hapa. Ufurahie kuona pesa nyingi nyumbani mwako. Ufurahie kuona nini? Pesa nyumbani mwako. Ufurahie kuona pesa nyumbani mwako. Ukiwa na furaha ya kuona pesa nyumbani mwako, unajua kitakachotokea? Nikufundishe kinachoendelea. Ifike mahali pesa yako, ufike mahali pesa yako usiweke kwenye kibubu. Yaani una milioni 3 unaziweka mezani, halafu una shida, halafu uzitumie. Ukifika stage hiyo, yani una shida, una milioni 3 mezani, halafu uzigusi. Ukifikia stage hiyo, ujijue wewe umchumi na utatoboa. Nani anaweza hiyo? Una shida, una hela, halafu huwezi kuendelea. Nani anaweza? Utaweza? Basi wewe ni mchumi. Lakini nataka tuone.